Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, mambo yameendelea kuwa sio mambo kwa wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara zao katika soko la Karume mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya soko hilo kuungua na moto, lakini vile vile pia wafanyabiashara hao kuanzisha mgomo kushinikiza serikali kuiwarudishia eneo lao ili wajenge vibanda vyao na waendelee na biashara zao kama kawaida, huku eneo hilo likiwa bado chini ya ulinzi mkali kutokana na uchunguzi wa moto huo ambao ulisababisha vibanda vyote katika eneo hilo kuteketea ukiwa unaendelea, ambapo serikali inaendelea kufanya uchunguzi ili kupata chanzo au kujua chanzo cha moto huo. Lakini kwa siku ya leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ametoa tamko kuhusiana na mgomo ambao ulifanyika kwa siku ya jana, mgomo uliosababisha madhara mengi sana kwa watu waliokuwa wanapita barabarani, lakini vile vile pia mgomo ambao ulisababisha kukatokea foleni kubwa sana katika barabara ya kutokea Buguruni kwenda Kariakoo au kutokea Msimbazi Center kuelekea Kariakoo. Sasa baada ya kutokea kwa maandamano hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ametoka na kuzungumza kuhusiana na swala hilo, huku akiwajibu wamachinga ambao walikuwa wakishinikiza serikali kuwarudishia eneo lao na kuwaruhusu wajenge vibanda vyao ili waendelee na biashara zao kama kawaida, kwani machinga hao walikuwa wanadai ya kwamba wao hawahitaji mtaji wala hawahitaji fidia kutoka kwa serikali, bali wanachohitaji ni kurudishiwa eneo lao ili kuanza biashara zao na mambo mengine kuendelea. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ameweza kuibuka na amedai ya kwamba eneo hilo la soko la Karume litaanza kumilikiwa na serikali, lakini vile vile pia serikali ikishachukua eneo hilo itampa mwekezaji ambaye atakuwa na vigezo vya kuweza kuendeleza eneo hilo ili kulijenga na kutengeneza soko la kisasa katika soko hilo la Karume au maeneo katika eneo lile ambalo lilikuwepo soko la Karume ili wafanyabiashara waweze kurudi na kuendelea na biashara zao. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, ambapo amedai kwamba eneo la soko la Karume lililoungua na moto siku za karibuni litamilikiwa na serikali kwa sasa, lakini serikali itaangalia jinsi ya kutafuta mwekezaji atakayeweza kutengeneza soko kubwa na la kisasa kwa ajili ya wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara katika eneo lile. Lakini vile vile pia wana mpango wa kuendeleza eneo hilo kujenga soko la kisasa ili kuweza kuongeza idadi ya wafanyabiashara ambao watakuwa wakifanya biashara katika soko hilo. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kuhusiana na soko la Karume, soko ambalo liliungua na moto siku kadhaa zilizopita, lakini vile vile pia soko lililosababisha kutokea kwa mgomo mkubwa sana kwa siku ya jana, ambapo wamachinga waligoma na kufunga barabara katika mitaa ya Karume wakishinikiza serikali kuwarudishia eneo lao ili waendelee na biashara zao kama kawaida. Lakini kwa siku ya leo serikali vile vile pia imewajibu kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kusema kwamba eneo lile litamilikiwa na serikali kwa sasa, lakini vile vile pia serikali ikishachukua eneo hilo itatafuta mwekezaji ambaye atajenga soko la kisasa katika maeneo yale ili kuweza kuwarudisha tena wale wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara zao katika eneo lile, lakini kuweza kujenga soko hilo kwa ustadi ambao utafanya nafasi ya wafanyabiashara kuongezeka katika eneo lile. Yani kama watajenga kwa floor, basi wafanyabiashara wengi zaidi watapata nafasi ya kwenda kufanya kazi au biashara zao maeneo hayo katika soko hilo. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sijajua wewe una maoni gani mpenzi mtazamaji, tuachie maoni yako hapo chini, lakini vile vile pia usisahau kusubscribe ndani ya Bongo Habari ili uwe wa kwanza kuhabarika kwa updates zote zinazotokea, lakini vile vile pia uchambuzi wa matukio yote yanayotokea kila siku kutokea hapa nchini Tanzania.